Sasa shida, tatizo ambalo tuko nalo wanandoa wengi ni kwamba mimi nawaza kuoa mtu ambaye atanilizisha mimi. Hata kama leo mimi simulizishi yeye, yeye avumilie. Lakini yeye aniridhishe mimi. Kumbe na mimi nimemuoa ambaye na yeye anataka nimulizishe yeye. Kwa hiyo mnakutana pale kwenye nyumba, kila mmoja anatarajia mwenzake yani kama lugha ya sasa hivi, kila mmoja alisivu kitu kutoka kwa mwenzake.
Kwa mwenzie.
Lakini kumbe mwenzako naye anataka kuna vitu vizuri vitoke kwako kwenda kwake. Hasa na ndio maana watu wanafika mahali anasema mimi bora ni divorce. Na ndio maana huwa unaongea mara nyingi mama mtumishi kwamba watu wengi hata angalia hata divorce. Umewahi kuikuta divorce yoyote mtu anaandika divorce kwamba namdivorce huyu kwa sababu namfulia nguo havai, napika chakula hali, natandika kitanda halali, si namfanyia hivi hakubali.
Hali.
Amna, yani divorce zote ni hanifulii nguo, hanipiki, hanijali, hani nini, yani kila mmoja anaona yeye ndio hatendewi haki. Wakati unamuuliza, je, wewe unamtendeaje haki? Wewe unajitumaje kwa ajili yake? Kwa hiyo unakuta watu hawako tayari kujituma kwa ajili ya wengine, ila wengine wajitume kwa ajili yake. Na ndio maana ni kitu cha ajabu sana. Sijui kama nafikiri wewe kwa uzoefu wako, asilimia kubwa ya watu ambao sio waaminifu wanataka wakae na watu waaminifu. Yaani yeye atoke toke nje, ila mwenzake atulie.
Ehe. Awe mwaminifu.
Ndio maana unakuta huyo huyo ambaye sio mwaminifu anapiga simu kila wakati, mke wangu uko wapi? Mke wangu uko wapi? Mume wangu uko wapi? Niko mahali fulani, piga simu. Piga video call nione mazingira uliopo. Zungusha, anataka ajue usalama wa mwenzake kama yuko sawa, lakini sio yeye.
Ehe. Iye sio yeye.
Hata akiwa mbali, kwa mfano mimi sasa si niko Marekani. Familia yangu iko Mbeya. Yaani unapiga simu, mama umelala na nani hapo? Hebu zungusha hapo kitandani. Bila. Sasa kama wewe humwamini yeye, mbona yeye amekuamini wewe ukae Marekani?
Mbona wewe
Muda wote huo uko Marekani unafundisha huko. Mbona yeye amekuamini? Kwa nini wewe usimwamini yeye? Mbona mimi nimemwamini mke wangu nimemwacha kule? Kwa nini yeye asiniamini mimi nikiwa huko? Kwa hiyo siku zote mara nyingi mwizi hataki kuibiwa.
Hataki kuibiwa.
Ndio maana mtumishi, kila nyumba ya mwizi ina kufuli.
Exactly.
Yaani yeye mwenyewe anaiba ila nyumba yake ameweka kufuli.
Ehe. Yake anaweka kufuli.
Unamuuliza kwa nini unaweka kufuli, anasema naogopa kuibiwa.
Kufuli na wewe ni mwizi.
Wakati wewe umeenda kuiba kwa hiyo siku zote kama kila mmoja angemjali mwenzake, kila mmoja angemheshimu mwenzake, kila mmoja angejua kabisa kwamba mimi nikimjali mwenzangu na yeye atanijali, mimi nikimheshimu mwenzangu na yeye ataniheshimu.
Na wewe ni mwizi.
Ndio maana Biblia imeshasema wazi, yale unayotaka wewe utendewe na wewe ndio uwatendee wengine.
Tendee wengine.
Yaani tungefikia level hiyo, hakuna divorce zingetokea.
Hakuna divorce.
Hakuna watu wangeachana. Unaona? Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo msikilizaji wangu ambaye unafuatilia mazungumzo haya, hebu angalia wewe unamfanyia nini mwenzako? Wewe vitu gani ambavyo unavishughulisha kumsurprise mwenzako? Ni vitu gani ambavyo una create kwa ajili ya mwenzako? Wakati mwingi umekaa tu kulaumu kwamba hanifanyii hivi, hanifanyii hivi, hani nani, lakini wewe umewahi kujiuliza wewe maswali hayo kwamba wewe unamfanyia kiasi gani mwenzako? Umekuwa mwaminifu kiasi gani kwa ajili ya mwenzako? Wewe kila wakati unakagua simu yake, kila wakati unasikiliza anaongea nini na simu, kila wakati unataka wahi kurudi nyumbani, kila wakati unataka. Wewe je, uaminifu wako ukoje kwake? Saa nyingine jifanyie evaluation mwenyewe, ni kiasi gani wewe unafanya, unawajibika, responsibility yako kwa mwenzako ikoje?
Koje.
Lakini wewe unataka tu mwenzako awe responsible kwako kila wakati, akujali kila wakati, akuheshimu kila wakati, akuna. Je, wewe una litani ambayo unamrudishia yeye mpaka na yeye afike mahali aende akatoe na sadaka kanisani au msikitini kwamba Mungu asante kwamba ulinipa mtu sahihi? Anaweza akatoa sadaka mwenzako kweli unavyojiona? Unaweza ukashangaa wewe ndo unamfanyia mabaya zaidi, lakini ungetamani yeye aendelee kufanya mazuri kwako. Kwa hiyo hii ndio shida ambayo inafanya ndoa nyingi zivunjike, kwa sababu kila mmoja anakuwa receiver.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Yani sio giver, ni receiver.
Yeah.
Kwa yani yeye hataki kugive upendo kwa mwenzake, kugive, yeye anataka kureceive mambo mazuri kutoka kwa mwenzake.
Yeah. Na kitu kingine ambacho naona pia submission, Kwa upande wa wamama, kama tulivyoongea kidogo kuwa kwa upande wa wamama, mimi ni mwanamke na wanaume wengi wanahitaji uwaheshimu.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Uwaheshimu.
Mm.
Sasa wamama wengi tumekosa hiyo kitu cha kuwaheshimu waume zetu, na tumekosa hicho kitu cha kuwaheshimu waume zetu hata katika upumbavu wao.
Mm. Mm. Mm.
Yaani mheshimu mme wako, mrespect, hiyo ya kurespect, yani ni mrespect mme wako hata katika upumbavu wake, hata katika ujinga wake, hata katika ulevi wake, hata katika chochote kile ambacho anakifanya.
Mm. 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 Mm.
Wanaume wanataka respect, wanataka umheshimu.
Mm. Mm.
Ndicho kitu ninachoweza kusema kuwa Mungu atasimama upande wako hata pale ambapo mume wako ana ujinga fulani.
Mm. Mm.
Mtumishi, unakuta tu sometime ni labda ni mlevi, unaweza kukuta labda ana tabia fulani fulani ambazo utakuta kwanza ni za kurithi mtumishi.
Mm. Ndio. Ambazo ni mbaya. Ndio.
Utakuta hiyo tabia ambayo unataka umwache mume wako, umwache mume wako ni tabia ambayo alikuwa nayo hata baba yake, alikuwa nayo hata babu yake, ambao hata mtoto wako wa kiume anaweza akawa nayo pia, kama wewe hukusimama ili kuvunja hicho kitu.
Mm. Ndio. Mm. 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 Imara ili kuvunja hiyo. Mm. Mm.
Kwa hiyo hata unapomuona mume wako ukamuona labda ukakasirika, ukataka tena kumwacha, ujue ikiko hata kwa mtoto wako.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi wa mama, mimi nina imani sana kuwa mwanamke ni pillar of the house.
Mm. Mm. Ndio.
Yaani ni nguzo fulani. Kwa sababu tunaambiwa wanawake wanavunja ndoa zao kwa mikono yao wenyewe.
Ndio.
Alafu hapo hapo tunaambiwa kuwa mtoto mpumbavu ni mzigo kwa mama yake.
Kwa mama yake.
Kwa hiyo mama, in actual fact, mama ana akisimama vizuri familia imesimama.
Mm. Ndio.
Na ndio maana mimi nawaambia wanawake, hata pale mwanamume wako unamuona labda haendi vizuri, ana upumbavu fulani, ana nini, Mungu yeye anamheshimu.
Ndio. Mm. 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 Mm.
Mungu anampenda, yani anampenda na ulevi wake, anampenda na hali yake mbaya alionayo, pia anampenda.
Mm. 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 Mm.
Yamkini amekuletea ili sasa abadilike, kisababishi kubadilika.
Wewe ndio uwe kisababishi cha kubadilika kwake.
Ndio maana ninawaambia wamama, mama akisimama ndoa zetu haziwezi zikaenda vibaya, hazitaweza kwenda vibaya.
Mm. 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 Ndio, ndio. Ndio.
Hiyo na ndio maana nawaambia wamama mnaonisikiliza, respect your husband.
Mm. Yes.
Mheshimu mme wako, ili mradi tu sio yule anayekupiga na kukata panga hapo.
Mm, mm. Mm.
Wewe ng'ang'ana kwenye ndoa yako na mheshimu Mungu, mheshimu mme wako, utashangaa jinsi Mungu atakavyoingilia na kubadilisha ile ndoa ikawa nzuri.
Mm. Mm. Ndio. Alafu kitu kingine hapo kabla hujahamia pointi nyingine, kuna kitu ambacho mimi huwa kinanishangaza nikizungumza na wanandoa wenzangu. Wamama wengi wakati mwingine wana panic kwamba mume wangu sio mwaminifu, siwezi kuishi na mwanaume ambaye sio mwaminifu, mimi haiwezekani, hererere. Anaamua kuachana na huyo mume wake kwa sababu sio mwaminifu. Alafu unakuta ndani ya dakika chache, masaa machache, siku chache, huyo huyo mama ambaye alimkimbia mume wake kwamba sio mwaminifu, unamkuta yuko na mwanaume mwingine tena. Hasa unajiuliza, ulimkimbia yule kwamba sio mwaminifu, na wewe umeanza kuonyesha tena kutokuwa mwaminifu, tayari umepata huyo mwanaume mwingine unayempata, unafikiri yeye hana wanawake wengine?
Ulimpataje?
Mpaka amekutongoza wewe, maana yake anao wengi. Sasa ulimkataa huyu kwamba sio mwaminifu, na wewe ukaingia tena kwa mwanaume mwingine ambaye sio mwaminifu. Kwa kumbe ungemvumilia huyu na kumuonya na kumuombea ili abadilike, kwa sababu ni wa kwako huyu, mmeshazaa naye watoto, sasa unamkimbia huyu, unaenda kuangukia tena kwa mwanaume mwingine ambaye na yeye ana watoto, ana kila kitu, na yeye amemwacha mke mwingine na nini kila kitu
Ana watoto. Na mmeharibu watoto, future watoto most of the time inaharibika.
imeshaharibika, kwa sababu umeshawacha watoto wako. Huyu ukimwacha na yeye ataoa, watoto walelewe na mtu mwingine, na wewe unaolewa na mwanaume mwingine ambaye naye ana watoto, unaenda kulea watoto wa mwenzako, wa kwako umewakimbia, unalea wa huku.
Toa mwenzako.
Sasa umefanya nini sasa?
Umefanya ni
Kwa hiyo ni vitu ambavyo nataka kuambia wamama, acha kupaniki. Endelea kumwombea mwenzako, endelea kumshauri, endelea kutumia mbinu yoyote ile ya kumbadilisha kuliko ukipaniki, kwa sababu ukipaniki wewe bado una mahitaji ya kuwa na mtu. Hata ukimkimbia huyo utatafuta mwingine, na huyo na yeye utamkuta na yeye tayari na yeye alikuwa na watu, na yeye aliachana nao. Kwa hiyo unajikuta unaruka hapa, unarukia pengine, ndio wale wale. Kumbe ungemsaidia huyo mume wako, ungetafuta namna ili akupende, ungetafuta namna ili atulie nyumbani.
Tafuta vitu vyovyote ambavyo vitakufanya kama unaona akiwa peke yake ana nani, sasa anza kuwa close naye, uwe karibu naye, uwe mlinzi wake. Fanya namna yoyote ili baba baki nyumbani, uendelee kuishi naye, uendelee kuwa pamoja naye. Kwa sababu ukipaniki na kusema mimi nahama, sasa je, utatulia peke yako? Mbona wengi mmeacha waume zenu alafu tena bado unaenda kutafuta wengine? Na wanaume unaotafuta nao walikuwa na wake na wenyewe wameshawaacha. Kwa hiyo yani kama unakataa mtumba huu, unaenda kununua mtumba kwenye soko lingine. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinasumbua mahusiano.
Ya, na hapo tukimalizia huyo point unaosema ni kuwa wakati tunaoana, wakati ndoa, tunapoanza ndoa, unakuta kuna upendo fulani upo, unauona, unasema huyu nimempenda. Nilikuwa nauliza binti ambaye anaenda kuolewa, kwa nini unaolewa na kijana ambao unaolewa naye? Akaniambia nimempenda, ananipenda. Nikamwambia are you sure kuwa huo upendo unaonizungumzia ni upendo wa kweli? Unajua most of the time upendo ule ambao tunauonyesha hasa wakati wa uchumba, ule upendo ule ni emotional love, ni chemicals, ni chemicals zile ambao nataka kuwa na mwenzangu lakini upendo ambao utaonekana kweli unampenda huyo au yeye anakupenda ni pale mume wako ameshindwa kuleta hata mboga nyumbani, bado unampenda.
Ni wa material thing. Ndio. Bado nampenda. Ndio.
Huo ndio upendo wa Mungu sasa unaonekana.
Ndio.
Na ndio maana anasema upendo huvumilia, upendo hauhesabu mabaya, ule upendo wa agape.
Ndio upendo wa agape.
Lakini upendo ambao tunakuwa nao pale mwanzoni, wewe unafikiri umeingia kwenye asilimia kubwa, unakuwa tu ni ule upendo ambao ni emotional, kwa sasa nataka hasa kwa ajili ya sexual intercourse, umefikia ku emotion, tunasema ni emotion, sio ule upendo wa kweli.
Wa vitu. Ndio.
Na ndio maana ukikaa kwenye ndoa sasa uka practice ule upendo wa kweli, ndio utaona upendo unaoambiwa Biblia inasema huvumilia, upendo hauhesabu mabaya.
Ndio. Ndio.
Upendo huo, upendo sasa ndio tutajua kweli unampenda huyo mtu au umpendi.
Ndio, ndio, ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.